Na mtazamaji wa Stalin African Network, kama ndo kwanza unajiunga na media yetu, la kufanya ni moja tu, naomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baada ya vuguvugu la uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa na kupatikana mshindi na mwenza wake kwa maana ya Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche kama makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, zimezuka nondo kuu tano ambazo wao wamekuja nazo kufuatia kauli mbiu yao ya no reforms no election. Kauli mbiu hii inaweza na athari mbalimbali zikiwemo, kwanza, kuna msukumizo wa mabadiliko ya kikatiba. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameonyesha nia ya kuhitaji mabadiliko ya kikatiba na ameonekana akisukumiza kwa ukubwa zaidi ajenda ya kutaka mabadiliko ya kikatiba ili uchaguzi uweze kuwa huru na wa haki. Hiyo ni ajenda namba moja ambayo huenda ikawa ni athari mojawapo kati ya athari tano kuu za kauli mbiu yake ya no reforms no election. Kauli namba mbili ni inaweza kuwa msimamo mkali wa kisiasa, ikiwa kauli mbiu yenyewe ya no reforms no election inaweza ikapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo pengine kisishiriki katika uchaguzi wa aina yoyote ile ikiwa hakutakuwepo na haki itakayokuwa imetendeka katika uchaguzi wowote ule, haswa kuelekea uchaguzi mkuu. Hiyo ni athari namba mbili. Athari namba tatu au nondo namba tatu ambayo wao wamekuja nayo katika uchaguzi wao katika kipindi hiki cha uongozi wao ni uhamasishaji wa kisiasa. Kwa kulingana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ya no reforms no election, inatoa au inaweza kutumika kama chombo cha uchochezi na kutoa uamsho wa siasa na mabadiliko ya kikatiba ili kuleta mwamko wa haki na demokrasia katika serikali au katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Athari namba nne au nondo namba nne ni mivutano baina ya serikali. Ikiwa kuna mambo yatakuwa hayaendi sawa kulingana na namna ambavyo pengine wanategemea wao katika mienendo ya serikali, basi inaweza kusababisha mvutano, kwa sababu ubishi na upinzani unaweza kuwa mkubwa zaidi kulingana na namna ambavyo pengine watu walitegemea. Nambari tano, uongozi wa Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaweza kuleta mabadiliko muhimu na makubwa zaidi haswa katika serikali na siasa za Tanzania kiujumla, na kupelekea shinikizo la mabadiliko kikatiba na kupelekea uchaguzi ulio wa huru na wa haki katika siasa za nchi ya Tanzania. Hii ni Stalin African Network na nyuma ya kipaza sauti ulikuwa nami Sam Junior. Sina la ziada. La kufanya ni moja, subscribe, bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.